Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Serikali ya Uingereza imetangaza rasmi kuiondoa Tanzania katika orodha ya nchi ilizoziwekea vikwazo vya usafiri kutokana na janga la COVID-19, na sasa kuanzia Oktoba 10, 2021 msafiri kutoka Tanzania hatokaa karantini akiingia Uingereza, lakini sharti awe amepata moja ya chanjo nne ambazo Uingereza inazitambua ambazo ni Pfizer, Oxford AstraZeneca, Moderna na Janssen, na kwa zinazohitajika kuchoma mara mbili basi Mtanzania atatakiwa awe amechoma mara zote mbili. Tanzania kwa sasa inaingia kwenye orodha ya nchi nyingine 47 ambazo zimeondolewa kwenye red list, list nyekundu ambayo Uingereza ilitoa hapo awali, ambapo kwa sasa nchi 7 pekee ndio zimebaki kwenye red list ya kutoingia Uingereza ambazo ni Peru, Ecuador, Colombia, Panama, Haiti, Venezuela na Dominican Republic.
Good evening. The need to protect public health has meant strong restrictions have been applied in the UK to travel to and from Tanzania. I'm pleased to say that today the UK government announced that many of these restrictions will be lifted. From Monday the 11th of October, Tanzania will no longer be on the UK's red list of countries. This won't remove all the requirements for travel, but it will mean that Tanzanians and British nationals resident in Tanzania will no longer need to do mandatory quarantine, provided they're vaccinated with one of the 4 vaccines the UK recognises. I'm also pleased to say the UK is making fast progress now on assessing vaccine certification systems. Tanzania's system will be assessed in the very near future, and once that's happened, people in Tanzania will be able to take advantage of the new arrangements. We hope to make a further announcement on that very soon, but for now, please see the latest guidance available at www.gov.uk/coronavirus.